Mzigo unaanzia hapa. Kuna mama anatoka zake Ulaya moja kwa moja mpaka kwenye jumba la kifahari, anashuka na wanawe watatu, mmoja wa kiume ambaye ni mkubwa anaitwa Johnson, na huyu mwingine wa kike anaitwa Kendi, na huyu mdogo kabisa anaitwa David. Waliofika wakapokelewa na wenyeji wao ambao ni wafanyakazi wa huo mjengo ambaye ni Maria na Agata. Agata ndo huyo mfupi mfupi, yani kifupi nyundo aisee, huyu mwingine ndo Maria. Pia walikuwa na ndugu zao wengine ikiwemo bibi zao, wakawapokea kwa furaha kinoma noma na kufurahi kwamba muda mrefu sana hawajawaona. Baada ya muda Maria akamfuata Kendi chumbani kwake na kumwambia chakula tayari. Na huyu Maria ndo huyu mfanyakazi na huyu Kendi ndiyo mtoto wa huyu bosi tajiri ambaye ametoka Ulaya. Basi huyu Kendi akamjibu kwa dharau sana huyu mfanyakazi na kumwambia, huoni watu wamepumzika, kwa nini unasumbua watu wakiwa wamelala? Maria akawa anasema, samahani sana kwa kusumbua, nia yangu sio kukusumbua, bali bibi ndio kanituma nije nikwambie kwamba chakula kimeiva. Basi huyu Kendi akasema basi twende, ila alikuwa na dharau kinoma noma, alikuwa anamdharau Bishosti Maria kwa sababu Maria alikuwa ni kijakazi na alikuwa na mambo ya kishamba shamba, hata nguo zake, nywele zake zilikuwa za kishamba. Kwa hiyo Kendi kwa sababu yeye ametoka zake Ulaya, ndio maana alikuwa analeta dharau fulani hivi. Si unajua watu tena wametoka ugaibuni. Baada ya muda wote wakawa kwenye meza ya chakula, wakawa wanakula. Sasa muda huo wakiwa wanakula, huyu dogo wa kiume ambaye anaitwa David akawa anamuuliza mama yake, jamani, hiki ni nini? Chakula gani hiki? Mbona kibaya hivi? Na kama unavyojua huyu dogo yani ametoka Ulaya. Kwa hiyo hivi vyakula akawa vielewi. Ashazoea baga, pizza, kwa hapa mpiki wa kitu cha ugali. Alikuwa elewi kabisa. Basi huyu dogo akawaka kinoma noma na kusema hiki chakula ni kibaya, mimi siwezi kula. Wakawa wanacheka tu na kumwambia utazoea bwana mdogo. Bwana mdogo akaona mambo sio mengi, akaamua kususa na kuondoka zake. Unajua tena mtoto wa Ulaya, tabia za Ulaya. Hataki kabisa mambo ya kibongo bongo, yani hataki ugali wa mtama, anataka baga, pizza. Sasa alivyosusa, Maria na Agata wakawa wanasema unasusa, ukisusa sitwara, tuletee kwa chakula situle bwana, sisi hatulembi, tunakula ise. Maria akataka kuchukua kile chakula, Kendi akamzuia na kumwambia we acha, unataka kuchukua nini? Acha tamaa. Kendi akawa anamchamba yani Kendi toka ingia kwenye hii nyumba apatani kabisa na Maria, anamchukia kinoma noma, na sijui kwa nini. Basi Johnson akamwambia Kendi, sio hivyo bwana, mbona unafanyia hivyo jamani, dada watu, sitaka tu kuchukua chakula na kula, kwa nini sasa unamfanyia hivyo? Unajua kutupa chakula sio dhambi. Lakini Kendi hakutaka kuelewa kabisa, akamwambia haikuhusu, mind your business. Baada ya mulo, muda huu wakawa zao sebreni. Sasa bibi akawa anamuuliza Johnson, Johnson, huko Ulaya ulienda kusoma hivi, ulienda kusomea kitu gani? Kendi akawa amedakia na kumwambia bibi, Johnson ameenda kusomea computer wizard. Eh bwana, bibi akashtuka na kusema umeenda kusomea uchawi? We mtoto we, umeenda kusomea uchawi? Sasa Kendi na Johnson wakawa wanacheka tu na kumwambia bibi, bwana sio hivyo. Yule bibi yao akaamua kuondoka, yani hakuelewa kabisa mambo ya wizard wizard, akajua ni mambo ya kichawi tu. Walivyoondoka Agata akawa anasema, Agata ndo huyo andunja, yani kifupi nyundo, akaanza kusema yani umeenda miaka yote hiyo kusoma, kumbe umeenda kusomea uchawi? Jamani, jamani, mambo gani haya? Yaani hadi Ulaya wanafundisha uchawi, kajua tu kwetu hapa Nigeria. Johnson akasema sio hivyo bwana unavyozani, lakini Agata akawa anasema hapana, uchawi ni uchawi. Lakini Johnson akawa anasema ni computer wizard, sio mambo hayo unavyomaanisha ya kichawi. Maana yake mimi ni mtumiaji mzuri wa kompyuta, yani IT, sio computer wizard ya kichawi, yani wizard sio uchawi. Lakini Agata na Maria wakawa hawaelewi kabisa, wakaanza kuondoka huku akisema mapepo mapepo, huu ni mzimu, huu ni mzimu, Johnson ni mzimu, kasomea uchawi. Sasa walivyokuwa wanatoka, Johnson akataka kumshika Agata na kumuonyesha kwamba yeye sio mzimu. Sasa alipokuwa anamshika Agata akashtuka na kuanza kusema
Niachie, niachie, mzimu, niachie, niachie mzimu.
Agata akawa anapiga kelele kinoma noma, mzimu, mzimu, niachie, niachie mzimu wewe. Sasa Johnson na Kendi wakawa wanacheka kinoma noma, yani wakuona ha kweli ni washamba. Computer wizard wanadhani mambo ya kichawi, kumbe computer wizard ni mtaalamu wa kompyuta ambaye amebobea mambo ya IT bwana. Kendi na Johnson walikuwa wanacheka kinoma noma, hata mimi inanichekesha kwa kweli. Yani Agata na Maria wanadhani huu ni uchawi, kumbe sio uchawi, computer wizard bwana. Sasa leo Maria alikuwa anaenda kuchukua maji. Sasa kipindi anaenda kuchukua maji, akawa anahisi kama jikoni kuna mtu hivi, akawa anahisi kama jikoni kuna mtu na kama kuna kitu kibaya kinaendelea, akawa anadhani kama ni mzimu fulani hivi. Ili anasogea, eh bwana, Johnson sasa akatokea kwa mshtuko na kumshtua, bwe bwana, binti Maria alikimbia ninavyokuambia na kupiga kelele, mzimu, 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 mzimu. Eh bwana.
Sasa muda huo Johnson akawa anacheka tu na kusema mimi sio mzimu bwana. Kwa nini unikimbia? Lakini muda huo Maria alikuwa kashatoa balo yani. Basi Johnson akawa anacheka tu na kusema Mungu wangu, mbona hao viumbe wako wananiogopa? Kisa nimesomea computer wizard unadhani ni uchawi. Basi Johnson akawa na mambo mengi, akaenda zake huko kuchezea kompyuta yake, hakutaka kabisa maneno mengi, huko akiwa na fly kinoma noma na vituko na visanga vinavyoendelea huko ndani. Basi binti Maria alivyoingia chumbani akawa anamsimulia shoga yake Agata. Agata, huwezi amini, nimeenda kule jikoni, yule kanitokea kama uchawi, yani katokea kama mzimu, yani yule Johnson ni mzimu, ajifanye chochote, nahisi ni mzimu mchawi mkubwa. Agata akawa anasema, mimi mwenyewe nahisi ule ni mzimu kabisa, inabidi tuingie kwenye maombi. Mimi na wasiwasi nao sana. Yani mabinti wanamuogopa bwana Johnson kinoma noma, kisa ameenda kusomea computer wizard, wanadhani ni uchawi, kumbe wala si uchawi. Sasa leo usiku binti Maria akamwamsha mwenzake na kumwambia nisindikize leo, maana jana ule mzimu ulinitokea, naogopa sana. Wakainuka hao na kusindikizana moja kwa moja mpaka jikoni kwenda kuchukua maji. Walipofika jikoni wakamkuta Mwamba Johnson yuko busy, yani nakwambia anasikiza mziki kwenye kompyuta yake huko anacheza na kunyoosha mikono juu. Huyu Agata akawa anasema umeona, umeona, anaita mizimu yake yule, anaita mizimu yake, kashaanza. Mama mama mama, hapa pananuka sasa hivi, inabidi tukachukua Biblia tuweze kuomba. Basi Agata akachukua Biblia na kuanza kuwaporosha maombi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waliombea kinoma noma, ninavyokuambia hii inafurahisha sana. Yani Agata na Maria vituko vyao hata mimi vinanifurahisha. Wanadhani huyu mambo ni mchawi, kumbe hata si mchawi. Wanaomba wanaomba kweli kweli. Sasa Maria akawa anamwambia mwenzake, nenda nenda basi kachukulie maji. Agata akawa anasema wewe, mimi naogopa, nani aende, nenda wewe. Basi wakaendelea kuomba na kukemea kweli kweli, yani walikemea huku wakizani Johnson ni pepo, kumbe wala sio pepo, yani ni kozi tu alosomea inaitwa computer wizard. Sasa hawa wanadhani ni uchawi bwana, kumbe computer wizard ni mkali wa kompyuta bwana. Usiulijua kweli ni usiku wa giza ise. Sasa asubuhi yake binti Maria akatoka nje akamkuta binti Kendi anafanya mazoezi, akaanza kumuiga bwana. Kendi akifanya hivi naye anafanya hivi, mara akarudi ndani moja kwa moja na kumkuta Agata. Agata akanamwambia umefuta nini tena? Mbona kurupu kurupu unakimbia? Maria akawa anasema nimekuja kubadilisha nguo nikafanya mazoezi, nataka niwe na mwili kama wa Kendi. Agata akawa anasema wewe, nadhani mazoezi ni mchezo eh? Utaweza? Maria akasema wewe, mimi ni mtu wa mazoezi bwana, mazoezi kama yale mepesi pesi nitaweza, nataka niwe na kamwili kapota potapo tu hata wanaume wanipende. Basi Maria haraka haraka akachukua zake nguo akaenda zake moja kwa moja kwenye mazoezi. Hapo amevaa jeans ninavyokuambia, wakati mwenzake amevaa nguo za mazoezi. Afika hadi pale Kendi alipo na kuanza kumuiga. Kendi akifanya hivi naye anafanya hivi, Kendi akiinama naye anainama, Kendi akienda kushoto naye anaenda kushoto. Sasa muda huu Kendi akawa ananyosha kiuno, ile Kendi kunyosha kiuno kupeleka kulia kupeleka kushoto, Maria naye akawa anafanya hivyo hivyo, ile Maria kupeleka kiuno kulia kupeleka kiuno kushoto, bwana akateguka bwana kwachu, akawa anaugulia tu huku akisema oh, kiuno changu, kiuno changu, kiuno changu. Yani mazoezi akawa amemtokea puani, yani sio unajua mwili sio mazoezi, ameiga mazoezi, akawa ameteguka kiuno. Baada ya muda akawa amemfuata Agata. Agata akawa anamnyoosha mgongo, lakini Agata akawa anamsema kweli kweli na kumwambia wewe unajifanya mtu wa mazoezi kati wewe ni jitu la shamba. Mazoezi waachie watu wa Ulaya bwana, acha mambo yako. Umeona sasa umejiumiza. Yani muda huo Agata anaugulia tu, lakini sijali na sitaacha kufanya mazoezi. Sasa baada ya siku kupita, ikawa imefika siku ya Christmas. Familia nzima ikawa sebuleni inasherehekea Christmas. Binti Maria kipindi wenzake wanasherehekea, huyo akainuka na kwenda moja kwa moja mpaka nje bwana. Alipofika nje, Mwamba Johnson akamfuata na kumwambia, mbona umekaa peke yako? Binti akawa anasema amna, sipendelei tu mambo ya kisherehe, lakini pia nakuogopa wewe kwa sababu wewe ni mchawi, wewe ni mzimu. Mwamba akawa anasema he, mimi sio mchawi bwana. Basi naomba leo nikueleweshe nini nilichosomea. Nimesomea computer wizard, ni mtaalamu wa kompyuta IT, Information and Technology. Kwa hiyo ni mbobezi wa kompyuta, nimeielewa sana mpaka kule Ulaya wakawa wananiita computer wizard. Lakini wizard sio ya uchawi ya kumloga mtu, bali wizard ni mtaalamu wa kompyuta, ndio maana nikaitwa computer wizard bwana. Basi binti akamuelewa na kumwambia, najua sijasoma ndio maana nikawa sielewi, na yule mwenzangu Agata kifupi nyundo, ndio maana tukawa tunakuogopa tukadhani wizard mambo ya kichawi haya, mambo ya ha, ha, ha. Basi waliendelea kupiga story na kufani na kuendelea kuongea. Kipindi wanaendelea kuongea, Mwamba Johnson akamsogelea binti na kuanza kumshika mapaja, pia akawa anamshika mkono huku akimwambia, unajua nimetokea sana kukupenda, natamani hata nikuoe, wewe ni binti wa tofauti sana. Huyo binti akawa anasema, inawezekanaje mtoto wa kitajiri ampende mfanyakazi wa ndani, tena kama mimi maskini mshamba, sijui kuvaa, sina elimu, yani sina lolote, yani kwa nini unipende? Huyu mwamba akawa anasema, Upendo hauchagui chochote, maskini wala tajiri. Kipindi Mwamba anaendelea kutoa mistari yake, mara Agata kifupi nyundo akawa anapita huko, akawa anaangalia tu huku akiguna huko anako Maria akawa anamwangalia tu. Basi Agata huyo akaondoka zake, lakini alikuwa anapiga jicho la kimbea. Baada ya Agata kuondoka, Maria akamwambia Johnson, basi nimekuelewa. Akasema nipe siku 2 niweze kutafakari ombi lako ili niweze kukupatia jibu lako. Mwamba akasema haina shida, ila jua nakupenda. E bwana e. Basi familia ya Nzuko Movie sehemu ya kwanza inaishia hapa, ila usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuku